Aina za dawa za kulevya. Dawa mojawapo zinaitwa vipumbaza. Hilo neno ni la Kiswahili. Huyu mtu atapumbaa akitumia. Vipumbaza ni aina ya dawa za kulevya ambazo hupunguza kasi ya ufanyaji kazi wa mfumo wa fahamu. Kwa hiyo atapumbazika huyu mtu. Huyu mtu akitumia pombe ni kipumbaza. Huyu mtu akigusa heroin ni kipumbaza. Mandrax labda sio sana, lakini kwa baadhi ya maeneo huwa inatumika. Vitampumbaza. Kwa hiyo utaona mwili wake unakuwa hauko makini na akili haiko makini. Anapokuwa akitumia vipumbaza, tulisema kasi ya ufanyaji kazi wa mfumo wa fahamu inapungua. Kwa hiyo mapigo yake ya moyo yatapungua pia. Kwa hiyo kama yakipungua, huyu mtu anaweza akapata hypotension, high blood, ile pressure itakuwa ya chini, low blood pressure. Kwa anaweza ukashangaa tu ameanguka, nguvu zimeisha, kihangaika hangaika, tujafanya msaada mapema, ndo anaondoka hivyo. Unapokuwa ukitumia hivi vipumbaza, vinakubadilishaje huyo mwili wako na akili? Kiwango kidogo kinaleta furaha, kiwango kidogo kinakuletea furaha. Na wewe maisha yamekusukasuka mpaka amekunyima furaha, unagusa kidogo ili upate furaha kidogo, kiwango kidogo. Kiwango kikubwa itakuletea kizunguzungu, kuongea kwa kuvuta ulimi, matendo yasiyokuwa ya busara, kuchanganyikiwa, ubongo ukishindwa kuratibu shughuli mbalimbali za mwili. Sasa huenda alianza taratibu, akapata uraibu addiction, akajikuta ana kila siku anazidi kuongeza ile dozi. Siku ya kwanza akitumia alijisikia vizuri sana, vizuri sana. Siku ya pili ubongo una kaida kutunza kumbukumbu na kuambia bwana wewe vipi ile kitu vipi? Ile kitu ilikuwa kali sana, unasubiri nini? Alafu kweli unaenda kugusa tena. Ukigusa receptors zishazoea ile dozi, kwa hiyo inabidi uongeze dozi ya pili uachieve effect uliyopata mara ya kwanza. Kwa hiyo unajikuta kila siku dozi inakuwa, mwisho unafika mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo huwezi kuacha, kwa sababu ukiacha arosto itakuwa kubwa, utapata maumivu, utajisikia vibaya, utakosa usingizi. Kwa hiyo inabidi tu utumie ili tu maisha yaendelee. Wewe sasa ushakuwa mteja, ushakuwa mraibu, ndio maisha yanaanza kuwa magumu kuanzia hapo. Hatutakufaidi tena kazini, hatutakufaidi tena kama baba nyumbani, hatutakufaidi tena katika mazingira ambayo ulitakiwa uonyeshe miale kwamba wewe una afya njema, kwa hiyo ukipewa majukumu utatimiza. Hatukuoni tena.